Mtazamaji wangu, nikukaribishe sana tena darasani. Kengele imelia, ni ishara ya kipindi kuanza. Leo ninakuletea mada ya njia za kupata kipato. Inawezekana unatafuta namna ya kupata kipato. Inawezekana unafahamu njia nyingi sana za kupata kipato, lakini mimi nataka nikuletee njia tatu za namna ya kupata kipato. Njia ya kwanza ni ya wewe kufanya jambo ama kitu ili ulipwe. Sasa njia hii tunaita ajira. Ajira, unafanya vitu ili kwamba watu wengine wakulipe. Sasa ajira inaweza ikawa katika namna mbili. Namna ya kwanza, kwa sababu ya ujuzi ulionao, una maarifa fulani. Kwa mfano, umesoma mambo ya engineering, unakuwa mkandarasi, ni mtaalamu kwenye maeneo yako, pengine yale uliyosomea, ukapata ujuzi, ukapata ule maarifa yale ambayo yanakusaidia kufanya kile kitu tofauti na watu wengine. Unaajiriwa kwa sababu ya hicho ulicho nacho. Umesoma sheria, unakuwa mwanasheria. Umesoma pengine kutibu, aidha ni wanyama au watu, unakuwa tabibu au tutasema daktari. Unaajiriwa kwa ujuzi wako. Lakini eneo la pili ama namna ya pili kwenye hiyo ajira, unaajiriwa kwa sababu ya nguvu tu na afya njema. Hii kwa kila mtu anaweza. Ile ya maarifa sio kila mtu anaweza, kwa sababu itategemea mahitaji yanataka nini, ujuzi gani. Sasa hii ya kila mtu ni ile ambayo unahitaji nguvu. Kwa mfano, kubeba mizigo stendi, kwenye magari unapakia, unapakua mizigo unapakia, umepewa kibarua cha kuchimba mtaro, unafanya kazi ya kulisha mifugo kwa mtu, unafanya kazi za ndani na kadhalika. Zile shughuli ambazo hazihitaji sana uwe mjuzi wa kitu fulani. Hiyo ni sehemu ya pili ya ajira. Sasa ajira ndio njia ambayo ni ya kawaida sana kujipatia kipato. Na nimetoa njia mbili kwa sababu najua tuna makundi mawili, ya wale wenye ujuzi kwenye maeneo fulani, wale ambao hawajasomea ujuzi fulani, lakini wanahitaji nguvu tu na afya njema, ili kwamba usiseme hauna cha kufanya kupata kipato. Chagua upande ambao unataka wewe kukaa. Kama ni ule maarifa, uhangaike, utafute mahali unaweza kuajiriwa. Lakini uzuri, hata kama ni mwanasheria, unaweza ukachimba mtaro pia, wala usione aibu. Kama ni mwanasheria, unaweza ukawa unakata tiketi. Nimeona mawakala wengine sasa hivi, wengine wana shahada ya chuo kikuu kabisa, anasema degree, wanafanya kazi ya kukata tiketi stendi na wanapata kipato na wanaishi vizuri tu, maisha yanaendelea. Kwa hiyo ni kuchagua njia kati ya hizi mbili. Sasa hii njia ni ile ambayo ni ya kawaida sana kuliko njia nyingine za kujipatia kipato, na ndio njia rahisi ya kujipatia kipato pia. Njia ya pili. Njia ya pili hii ni ile ambayo unatoa huduma au bidhaa ili utoze fedha. Hii tunaita biashara. Sasa hii kila mtu pia anaweza akafanya, lakini ina changamoto zake. Changamoto yake kubwa ni kwamba kuna kupata na kupoteza. Haihitaji upate pesa ndio uanze biashara, hapana. Unahitaji kuwa na wazo. Ukishakuwa na wazo ambalo litasababisha wewe utakapolibadilisha kwenye vitendo, litaleta bidhaa au huduma. Huduma kwa mfano, ukawa unashauri watu masuala ya kibiashara, umefungua ofisi au unatoa ujuzi wa kushauri watu kuhusu biashara. Manake wewe unatoa huduma, wewe unatibu watu, ile ni huduma. Manake watu watalipa kwa sababu umewahudumia. Lakini ile ya bidhaa, unatengeneza sharubati, au wengine tunaita juice, unatengeneza, unafahamu kutengeneza, unapika chapati, ni bidhaa. Inawezekana unatengeneza sabuni, sabuni za maji, sabuni za kipande, ama vyovyote vile, hiyo ni bidhaa na kadhalika. Unatengeneza, unatoa kwa wengine, unatoza fedha, maanake unapata kipato. Sasa muhimu hapa ni nini? Ni wewe kuwa na wazo. Mengine hayahitaji uwe na fedha. Kwa nini? Kuna wengine unahitaji tu kwamba uwe na ujuzi ama uwe na ufahamu fulani, utafute watu wengine ufanye nao au wafanye wao. Kwa mfano, wewe ni mtaalamu wa kutengeneza magari. Magari, yani magari tu, pengine either kwa maana ya mfumo mzima wa gari au kitu fulani. Kwa mfano, kuna mafundi rejeta tu, yani kwenye gari ile rejeta kuna mtu ni fundi wa rejeta tu. Sasa inawezekana umejikita hapo.
Unaweza ukaenda kwenye garage ukapata kazi, ukaanzia pale, ukaanza biashara, au ukaweka tangazo mahali kwamba fundi rejeta, fundi wa generator. Unakaa pale unaanza kutengeneza generator, unakuletea fundi pikipiki, unatengeneza, unapata pesa, unapata kipato. Kwa hiyo unahitaji kuwa na wazo. Lakini mwingine ana kipaji cha kuzungumza mbele ya watu, unaamua kuwa MC, unapata pesa. Sasa ule MC unaufanya kibiashara, kwamba unatoa huduma, wewe unalipwa, unatoza fedha, kwamba tunataka MC. Unakwenda pengine unasema bei ambayo unataka, wanakulipa bei. Utaona hata MC wanatofautiana kati ya mmoja na mwingine kulingana na umaarufu na miji ambayo tunapatikana pia. MC ambayo yuko Dar es Salaam na Tabora, mara nyingi bei lazima zitatofautiana. Hii ni kwa sababu za kibiashara, tunasema purchasing power, ule uwezo wa manunuzi kati ya mji na mji unatofautiana pia. Mwamko pia katika eneo moja na jingine unatofautiana. Kwa hiyo biashara ni njia ambayo ni inaleta utajiri, lakini changamoto yake kubwa ni kwamba kule ile hasara na faida itakuhusu pia. Kwa unaweza kuanza, pengine umeweka mtaji wa kifedha ukapotea kabisa. Tofauti na ajira. Ajira changamoto yake kubwa sana ukiangalia ni ile kwamba ukiacha kufanya kazi na kipato kinakoma. Lakini biashara inawezekana usifanye kazi wewe na kipato kikaendelea kuja, ukaendelea kupata kipato. Sasa ninachokushauri ni nini? Anzisha kitu kidogo. Una ufahamu, una ujuzi, anzia hapo hapo. Una pesa kidogo, anza kidogo kidogo tu, alafu endelea kutengeneza mawazo ya kukua zaidi. Utapata kipato. Ukipata kipato kitakufanya uweze kuishi na kumudu maisha yako vizuri. Utaishi, utafurahia maisha. Pasipo kipato maisha ni magumu. Haiwezekani kuishi bila kuwa na kipato kabisa kabisa. Haiwezekani. Kwa hiyo kipato inategemea hata kama umepata kwa mtu ama unazalisha mwenyewe, lakini kipato ni muhimu. Mimi hapa nazungumza wewe kuzalisha. Ni kijana, ni mtoto ambaye unaelekea ujana, unaufahamu tu unavyonisikiliza na kunitazama. Anzia mahali fulani. Ni mtu mzima, anzia mahali ulipo na hapo kidogo, uendelee kusogea, utakuwa. Sehemu ya tatu ama njia ya tatu ya kupata kipato ni kutumia pesa kupata pesa. Hii tunaita uwekezaji ama kuwekeza. Sasa kuwekeza ni njia ambayo unaweza ukawa unaitumia kupata utajiri, na ni njia ambayo imefanya matajiri wakubwa wengi kufanikiwa zaidi. Ni njia ambayo kadiri tunavyoendelea na njia ya kwanza, ya pili, ya tatu, ina ugumu kidogo, lakini ndiyo inayokuwa zalishi zaidi. Kuwekeza, inawezekana umeweka fedha mahali wengine wanazitumia, wao wanakurudishia na faida. Kuna akaunti kwa mfano kwenye benki, ukifungua akaunti ya muda maalum, wewe unaweka fedha, baada ya muda wanakurudishia fedha yako ikiwa imezalisha zaidi. Kwa hiyo tayari ni uwekezaji. Wewe umeweka, unaendelea shughuli zako, fedha inaendelea kutengeneza fedha. Lakini pia kuna wengine wananunua hisa za makampuni. Unaweka hisa, unanunua hisa makampuni. Maana kununua hisa au kununua vipande, maana unapopata ile haki au tunasema ni haki ya umiliki wa kampuni husika inayouza zile hisa. Sasa ukipata hisa, kwa mfano umenunua za fedha kiasi fulani, kampuni ile inapozalisha, inapopata faida, mwisho wa mwaka mara nyingi wanapokuwa wanagawanya ile faida, maanake wewe unaitwa mwanahisa. Maana mwanahisa, wewe ni sehemu ya umiliki wa kampuni kwa sababu umechangia mtaji ulipotoa pesa yako ukanunua ile hisa. Sasa kinachotokea ni nini? Ni kwamba wewe watakugawia faida. Lile gawio ambalo wanakupa sasa ni sehemu yako ya kuzalisha, unaongeza. Uliweka milioni, kinachoongezeka maanake kinakuwa ni nyongeza ya kile ulichowekeza. Sasa ubora na uzuri wa njia hii ni kwamba inakufanya uwe huru kiuchumi, lakini pia inafanya uwe huru kwenye swala la muda. Muda wako haihitaji muda wako mwingi. Umenunua, unaendelea shughuli zingine, umeajiriwa ama pengine unafanya shughuli zako nyingine, inakufanya uwe huru. Sasa muhimu ni nini? Katika njia hii changamoto yake kubwa ni kwamba inahitaji sana elimu au maarifa kabla ya kufanya uwekezaji na utafiti pia. Watu wengi wamelia sana kwenye njia ya kuwekeza. Mtu kastaafu anasema bwana, unanunua, unawekeza kwenye ardhi, si unakimbia, unanunua magari, unanunua si bajaji, unawekeza, unafanya haraka haraka bila kufanya utafiti. Wengi wanalia.
Kwenye eneo la kuwekeza linahitaji upate mshauri wa kibiashara ama wa kiuchumi. Mara nyingi upate mshauri wa mambo yanayofahamu, kama ni kwenye hisa, hawa hao makampuni ya hisa ama soko la hisa kule Dar es Salaam DSE, kule wao watakupa ujuzi, ufahamu namna ya kuwekeza. Wataalamu watakusaidia, tafuta, wanapatikana. Haijalishi mahali ulipo. Sasa hivi kila kitu kinapatikana. Ukiingia kwenye simu janja yako, ukiingia kwenye Instagram, kwenye YouTube, kwenye Google, unaweza ukaandika kitu unachokitafuta, kama ni ofisi, kama ni jina la kampuni, kama ni washauri, ukapata na ukawasiliana nao wakakusaidia. Kwa hiyo kabla ya kuwekeza, hakikisha unapata ushauri mzuri, aidha wa namna bora ya kuwekeza kwenye hicho unachotaka kufanya. Kama unataka kununua ardhi, sio kila ardhi ni zalishi. Nyingine unanunua tu unaweka pori. Kuna watu wana ardhi mapori miaka 30 haijawahi kuwa na thamani. Lazima upate ushauri pia kwa watu wa real estate ama makampuni ya inanunua, ama watu wenye ufahamu ama wataalamu wa kibiashara kama mimi ambaye nazungumza na wewe. Asante sana kwa kusikiliza. Njia tatu nimekueleza za kupata kipato. Inawezekana ulikuwa unafahamu, inawezekana nimekukumbusha, lakini jambo la kusisitiza hapa ni kwamba kati ya zote tatu haiwezekani wewe kusema hauna kipato. Tafuta, fuatilia, endelea kujifunza ili uchague njia kati ya hizi. Inawezekana zote tatu ama unafanya moja kati ya hizi, lakini kwa zote haiwezekani kwamba wewe una kipato. Kuna mahali bado hujachukua hatua, haujafanya kitu. Hebu chukua hatua, hautabaki kwa kama ulivyo. Asante kwa kunifuatilia, asante kwa kuwa darasani na mimi mwalimu wako Beny Ayo. Karibu tena, asante sana.